Alikuwa ameshikiliwa chini ya utumwa wa dhambi, na kwa sababu mwanadamu alikuwa ameshikiliwa ndani ya ufalme wa giza ambao ni ufalme wa shetani na majeshi yake, kuna wanaofikiri kwamba fidia ya gharama ya ukombozi wa mwanadamu ililipwa kwa shetani ili aweze kumwachilia mwanadamu huru. Hapana. Fidia ya ukombozi wa mwanadamu au bei ya ukombozi wa mwanadamu haikulipwa kwa shetani. Damu ya Yesu haiwezi kulipwa kwa shetani. Ataibebaje? Zaidi sana damu ya Yesu ndiyo inayomdhuru shetani. Kwa hiyo haiwezekani damu ya Yesu imwagike alafu iende kulipwa kwa nani? Kwa shetani. Na ngoja nikwambie, wana wa Israeli siku ile walipotoka katika nchi ya Misri kwenye nchi ya utumwa kurejea kwenye nchi yao wenyewe, Biblia inasema waliagizwa na Mungu wachinje mwana kondoo. Tunakumbuka eh? Wachinje nani? Mwana kondoo. Na wakishamchinja mwana kondoo, baadhi ya damu wapake kwenye miimo na vizingiti vya milango ya nyumba zao. Lakini pia wakaagizwa ile nyama ya yule mwana kondoo waichome au waioke waweze kula. Sasa ile damu ya yule mwana kondoo aliyechinjwa siku ya Pasaka ya Waisraeli wakiwa Misri, damu yake haikulipwa kwa Farao, damu yake ililipwa kwa Mungu. Na kama damu ya mwanakondoo aliyechinjwa kwenye Pasaka ya wana wa Israeli kule Misri haikulipwa kwa Farao bali kwa Mungu, ndivyo ilivyo damu ya Yesu haiwezi kulipwa kwa shetani bali inalipwa kwa Mungu. Haleluya! Msalabani shetani hakulipwa chochote. Msalabani shetani alishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini nimeweka vizuri hilo. Damu ya Yesu haiwezi kulipwa kwa shetani. Ataibebea wapi na ataibebaje? Yeye mwenyewe anafahamu. Jambo la nne, kifo cha Yesu kililipa mshahara. Kifo cha Yesu kililipa mshahara ambao dhambi ilistahili kulipwa ili mwanadamu aachiliwe huru kutoka katika kifungo cha utumwa wa dhambi. Kifo cha Yesu kililipa mshahara ambao dhambi ilistahili kulipwa. Wengi tunalifahamu andiko hili la Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Sasa kifo cha Yesu, mauti ya Yesu pale msalabani Kalvari ililipa mshahara, tena ililipa mshahara mkamilifu, ililipa mshahara kikamilifu. Ule mshahara uliolipwa na damu ya Yesu, ule mshahara uliolipwa na mauti ya Yesu haukuwa na mapungufu yoyote. Kwa hiyo mshahara wa dhambi zako na mshahara wa dhambi zangu na mshahara wa dhambi za wale ambao bado wako kule nje, ambao bado hawajaokoka, ulilipwa kikamilifu kwa mauti ya Yesu pale msalabani Kalvari. Haleluya! Kifo cha Yesu kililipa mshahara ambao dhambi ilipaswa kulipa. Andika Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa nini? Kuwa dhambi. Wakorinto wa kwanza 5:21. Kwa hiyo kwa kifo cha Yesu nguvu ya dhambi iliyomtenga mwanadamu na Mungu ilifishwa, ilifishwa, ilifishwa.
Maana dhambi ililipwa mshahara iliyokuwa inaustahili kulipwa. Nguvu ya dhambi ndani ya mwanadamu aliyeokoka, aliyemwamini Kristo, ikafishwa. Unajua maana ya kufishwa? Kwa maana nyingine, nguvu ya dhambi haina mamlaka tena, haina uwezo tena wa kumtawala nani? Mwanadamu aliyeokoka. Ikikutawala umependa mwenyewe ikutawale, lakini ukweli dhambi haina nguvu tena, ilifishwa kwa mauti ya Yesu. Jambo la tano, kifo cha Yesu kilikuwa laana.